Vibaya. Mimi nikiingia kwenye gari kizibao kizito hivi. Sasa kuvua kizibao sio kitu, na kwenda wapi baada ya kuvua kizibao? Huo ndo mtihani. Kwa hiyo maneno haya ya siri na mambo ya istikama ni mambo makubwa sana, na yote yanatakiwa yafanyiwe kazi kwa mchanganuo. Mimi niseme kitu kimoja tu pale alipozungumza Habib Saleh kwamba tatizo ni sisi. Tatizo jambo neno sana, jambo kubwa sana. Mawaidha yenyewe yote yamekwisha pale. Tatizo ni sisi. Bahati mbaya sisi wenyewe kwa wenyewe kuambiana hatupendi, tunaogopa. Na mtu hapendi kuambiwa bwana tatizo wewe, ugomvi, anitaki yule, anifatafata, kisha bwana tatizo wewe. Kweli tatizo sisi. Ukimwona mtu anapinga maulidi ujue kwanza alikuwa akipinga maulidi sana tukiwa naye, kisha akachomolewa akawa huko. Hakuzaliwa yule, hakuzaliwa anapinga maulidi, hakuzaliwa hivyo. Tulikuwa naye na huenda alikuwa akishindia dufu. Si mnawajua? Lakini ghafla tu mara ana istikama, tunamwona ndo mpinzani. Ukimsikia mtu Shia hapa piga mafumbo mafumbo, basi ujue alikuwa huku kwanza, kisha akatoka. Sasa sisi mbona hatufanyi kuwachomoa kule wakaja huku? Tatizo sisi, tatizo sisi. Hata ukimwona mtu anaimba sana taarabu, alikuwa huku, anajua makamu yote, Bayati, Swaba, Hijazi, Nahawandi, Rasti, Ajemi, Sika, Kizukurdi, anajua vizuri. Kisha anatoka huku anasokota nywele, yuko kule. Tatizo sisi,
Takbir.
wallahi, tatizo huku. Sasa mawaidha yangu mimi, tuwe tunaweza kutafakari na kuchanganua mambo kweli. Inni ara kulla jadidin ladhidhan ghaira anni ara almaulid ghaira ladhidh. Mmoja katika wanachuoni alisema hivi. Kweli mwanadamu anapenda kupata mapya. Kawaida ya nafsi ya mwanadamu huwa ikakimwa, kila siku kaswida tu, kila siku tu, akaletewa kitu kingine